الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله أجمعين، سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli، wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Mustalah al-Hadith ama elimu ya hadithi, biaunillahi taala, leo tunaendelea na kipindi chetu kwa kuangalia aina nyingine ya hadithi katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Leo tutaangalia hadithi nambari 4, aina ya 4 ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii tunaijua kwa jina la alhadith almarfu. Alhadith almarfu. Nini maana ya hadith marfu? Kwa lugha, anasema katika lugha ya Kiarabu, marfu ismu maf'ul min fa'ala. Kwa lugha anafahamu hapa ni jina lililokuja katika namna ya mtendwa maf'ul. Kinyume chake ni wadaa. Marfu kama kunyanyua. Marfu au min fi'li rafa'a, kanyanyua. Marfu iliyo kitu kilichonyanyuliwa. Kinyume chake ni wadaa, kitu ambacho kimewekwa. Lakini hayo sisi hatuangalii zaidi, tunaangalia istilah. Istilah nini maana istilah? Lakini je, wanachuoni walisema marfu kwa sababu gani? Kwa kuinasibisha na sahib al-maqam, kwamba imenyanyuliwa mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio maana yake kilugha. Istilaha, wanachuoni wa hadithi nini wanatuambia kuhusiana na maana ya hadith al-marfu'? Akasema ma udifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam qawlan lahu au fi'lan au taqriran au wasfan, sawa'an adafahu ilayhi sahabiyin au tabi'in au man ba'dahuma, sawa ittasal isnadahu am la. Ni ile ambayo walioikhabarisha ama kilichoongezwa kwa kusemwa kwa sahaba, kwa sahaba ama kwa tabi'i ama tabi tabi'ina na kuja zake chini. Aina hii ya hadithi almarfu' akasema ile ambayo imesimuliwa ama masimulizi yake ama maelezo yake imetoka kwa sahaba, yani imepelekwa mpaka kwa sahaba ama kwa tabi'i kama tulivyosema. Je, sahaba ni nani? Sahaba ni mtu Muislam aliyemdiriki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Uislamu wake, ambaye ni mukallaf, ni baligh, kamuona na kajifunza na kaishi katika zama za Bwana Mtume sallam pamoja na kumuona, ambaye hakuwa na shaka yoyote katika masala ya dini ya Kiislamu mpaka na akafariki ilhali katika akida yake ile ile. Huyu ndio tunasema sahaba. Tabi'i nani? Wale waliowakuta masahaba, na wakawadiriki na wakachukua elimu kutoka kwa huyu, anaitwa tabi'i. Hakumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yake mawili jaharan. Ama anayefuata tena baada ya tabi'i anasema tabi'i tabi'in, wote tena wakaitwa tabi'i tabi'ina, ambaye aliyesoma kwa aliyekuwa juu yake. Taib, na hichi ambacho kimeegemezwa ama kimeletwa kwa hawa masahaba ama kimeishia kwa sahaba ama kwa tabi'a, kama kipi? Wakasema ima itakuwa ni kauli kwa kuzungumza, ama itakuwa fi'lan ama kwa vitendo, au takriran ama kukiri au kunyamazia, au wasfan ama sifa. Tutakuja kuona haya yote manne nini tunakusudia. Lakini pia kuna maana nyingine waliotoa wanachuoni wengine katika maana hiyo ya hadith marfuu ni ipi? Qala Abu Bakar al-Khatib al-Baghdadi, mwanachuoni huyo akasema Almarfu' huwa ma akhbara fihi as-sahabi an qawl Rasulillah sallallahu alayhi wasallam au fi'lihi. Akafikia hapo akasema kile ambacho amekizungumzia, amekisema ama amekitoa sahaba kutoka kwa bwana an qauli Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam au fi'lihi, au vitendo vyake. Aina hii ya maana ya hadith marfu'. Na kwa maana hii sasa nikasema fa'ala hadha haythu khassasa as-sahabi la yadkhul fihi marasil at-tabi'in ama ba'dahum. Maana yake hapa hawatoingia matabi' wala walio chini yao. Hii ni maana nyingine ya hadithi ambayo kama ilivyo tulivyoisemea. Tayib, tuje katika maana anwa' al-marfu'. Hii hadith marfu' ina aina zake. Wakasema min at-ta'rif yatadhih lana anna al-marfu' arba'at anwa'. Katika ile aina nne za hiyo hadithi yenyewe kupokelewa kwake tulivyosema, sasa hapa ndo tunakuja kuzichambua aina za hadith marfu' ambazo zipo nne, unachoona anatuambia. Tuangalie aina ya kwanza ni ipi? Akasema al-marfu' al-qawli, hadith marfu' al-qawli. Hii inatokana na kauli, maana sahaba ameisemea kwa Bwana Mtume sallam katika kauli zake, yani za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mfano wake anasema an yaqula sahabi au ghairihi qala Rasulullah sallam kadha. Ni pale ni ile kusema kwa sahaba kwamba sahaba anasema amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na mshikaji yake kadha kadha kadha. Tuchukue mfano hapa wa aina ya hadith marfu ambayo ni alqauli. Anasema mpekewa hadithi kutoka kwa Alqama ibn Waqqas, sami'tu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ala al-minbar qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innama al-a'mal binniyat. Unaona, anasema hadithi katika wapokezi hao Alqama ibn Waqqas anasema hivi, nimemsikia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema. Sasa huyu kamsikia Umar ibn al-Khattab, hakumsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye kamsikia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wasallam anasema vipi Umar? Umar anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'mal binniyat. Huyo Umar anasema nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'mal binniyat. Kwa hiyo huu ni mfano wa hadith marfu' ambayo ni alqauli. Aina ya pili ya hadith marfu' alfi'li, ya vitendo. Na inakuwa vipi mfano wake? Wa mithaluhu an yaqula sahabi, sahaba aseme kwamba, au ghairihi, aseme sahaba ama aseme tabia, aseme vipi? Fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, aseme kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya jambo kadha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya jambo kadha. Ama kuna mfano wa hadithi hii, Mama Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mathalan anapiga mswaki, anapenda kupiga mswaki. Hii ni katika hadithi ambayo tunasema almarfu alqauli. Kasema Sayyidina Aisha kwa kitendo alichomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakifanya. Kwa hivyo ni kule kusema kwa sahaba ama tabi'i, lakini hapa takuwa ni sahaba kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya jambo kadha. Hii itakuwa hadithi marfu alfi'li kutokana na vitendo. Aina ya tatu almarfu at-taqriri, hadith marfu at-taqriri. At-taqriri ndio ipi mfano wake? Anasema kwa mithaluhu an yaqula sahabi au ghairihi, sahaba aseme hivi kwamba fu'ila bihadrati an-nabi sallallahu alayhi wasallam kadha wa aqarra sallallahu alayhi wasallam hadha al-fi'l, kwamba palifanywa jambo fulani mbele ya hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na Bwana Mtume sallam akalinyamazia ama hakusema jambo, fasakat, akalinyamazia, hakulikataza wala hakufanya chochote. Kwamba wasema hapa sasa hii itakuwa ni aina ya hadith marfu' ya at-taqriri, kwamba au bwana mtume amelisupport lile jambo. Yote hii ni katika aina ya hadith marfu at-taqriri. Na aina ya nne na ya mwisho katika hadith marfu anasema al-marfu al-wasfi. Hii kwa sasa kutokana na sifa. Vipi mfano wake? Anasema an yaqula sahabi au ghairihi kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi khuluqan, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba anasema hivyo au tabi'i, kwamba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu bora katika tabia za watu, ama akatoa sifa nyingine ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi tunasema hadith marfu alwasfi. Hizi ni aina nne za hadith marfu. Tumalizie kwa kuangalia nini hukumu ama unachoona unatuambia nini kuhusiana na hadithi hii marfu. Akasema wal marfu mujarrad sifa, na neno hadith marfu ni sifa tu ya hili jina tu limepewa, ni mujarrad jina bas la katika hadithi za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala haihusiani na kwamba sahihi au dhaifu, la bal anasema qad yakun marfu'an wa huwa sahih, inaweza ikawa hadith marfu' lakini pia ikawa sahih, au ikawa marfu' wa huwa hasan, inaweza ikawa hadith marfu' lakini pia ikawa katika mlango wa hasan, lakini pia ikaja ikawa hadith marfu' lakini pia katika mlango wa hadith dhaif. Kwa hivyo hadith marfu' ni sifa tu ile jina ambalo limepewa, lakini ima marfu' hiyo hiyo inaweza ikawa sahih kwa vigezo vilivyotangulia kuvitaja, ama ikawa ni hasan kwa vigezo vilivyotangulia kuvitaja katika vile vilivyotangulia, ama itakuwa hadith dhaif ikikosa vigezo na sharti za kukubalika kwa hadithi. Inshallah tufike hapa kwa leo, tumwombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.